Foi roho yake huyo. Wanawake wapo wengi tena wazuri wa kuvutia, yaani pisikali kweli kweli. Ukiwa na pesa unawapata kiurahisi sana. Hata huyu ipo siku atakuchoka, atakukimbia na kwenda kwa wenye pesa. Shauri yako.
Zinaza leo nzuri. Juma! Unaenda wapi tena? We Juma! We Juma!
Oh, Juma. Wa vipi mzee?
Poa vipi kaka?
Ah, fresh kama kawaida.
Ah, poa mwanangu, niambie. Joto nimechelewa kufungua leo. Sasa naona baadhi ya vitu sijavika sawa hapa. Niambie ndugu yangu.
Ah, fresh. Eh bwana ndugu yangu wewe. Unajua Juma, mimi kuna vitu nilikuwa naangalia na au nilikuwa na vitafakari kwamba wewe kuna mambo uliweza kuyafanya, lakini sioni maisha yako yakibadilika yani, na kuona upo vile vile yani.
Mimi sijakuelewa ndugu yangu. Unajua mabadiliko anapanga Mungu. Sasa sikuelewi unamaanisha nini ndugu yangu?
Juma, kama unaelewa kwamba Mungu ndio mpaji au Mungu ndio anapanga mipango, mzee usingefanya vile vitu ambavyo umeenda kufanya wewe. Sisi sote tunajua kwamba Juma kuna mambo yako ya ajabu umeyafanya, ili mradi kwamba sisi tukuone kwamba kesho na kesho kutwa mtu mmoja mkubwa tajiri, lakini mwisho wa siku hakuna chochote. Sisi wake zetu kumtaana unapata tabu, watoto unapata tabu, unasumbuliwa na kiumbe chako bwana. Sijui unaelewa mzee.
Sijakuelewa unachokimaanisha. Kiumbe changu kikima kama kipi? Sijakuelewa najua.
Juma, usijitoe akili mzee. Yaani nani asiyejua hapa mtaani kwamba wewe una msukule, tena msukule wako unawasumbua sana wake zetu, unawasumbua sana watoto mzee. Tunachokuomba, tunaomba kabisa bwana, kitoe kiumbe chako kile.
Mimi huyu mke wangu ni mtoe msukule. Toka lini mimi nikawa mshirikina? Aka kama mimi sijawahi kuwa mshirikina.
Wasifikiri kwa mshirikina. Jamani, watu wa hichi kijiji mbona mnanipaka mimi ubaya jamani? Eh? Mimi Juma mbaya kiasi hicho, nimtoe mke wangu msukule kweli?
Juma, sitorudia hapa mara mbili wala mara tatu. Nachokuomba bwana, na sisi wote mtaa tunakuomba, kitoe kiumbe chako, chukua msukule wako, uweke sehemu, uhifadhi sehemu nzuri. La sivyo kama umeshindwa, mimi bwana nikikutana nacho kile kiumbe chako, nikikutana nacho, yani mimi shwa. Sijui umenielewa? Shwa.
Mume wangu, mume wangu, kwa nini umenisaliti? Umeamua kuniua kisa ya tamaa zako. Kumbuka uliahidi mimi na wewe mpaka kifo. Sasa umefanya nini? Juma, umeamua kuniua, umeamua kuitoa roho yangu. Utalipia kwa hili Juma, nakuapia utalipia.
Mke wangu.
Kwa nini nilifanya hivi? Kwa nini nilisadiki maneno ya yule mganga ya kuniongopea ya kuwa nikifanya hivi nitapata pesa, lakini mwisho wa siku imekuwa ni maumivu. Hakuna nilichofanikiwa. Nimesubutu kukutoa kafara mke wangu kipenzi, lakini hakuna nilichopata. Kwa nini nilisadiki maneno ya yule mpuzi? Na leo hakuna chochote ambacho nimefanikiwa zaidi ya maumivu. Uko wapi ule upendo wa kweli? Uko wapi yale mapenzi ya kweli nilokuwa nikiyapata kwako? Zainab, nimekukumbuka mke wangu. Kwa alichokifanya yule mganga ni lazima atalipia.
Kitojo, kwa nini mnifanyia hivi? Ni kwa nini mnifanyia hivi? Uliniambia nimuue mke wangu nitakuwa tajiri, lakini hakuna chochote kile pale. Eh? Kwa nini nifanyie hivi? Mke wangu nimemuua, nimezidi kuwa maskini, maskini wa furaha, maskini wa pesa. Heri mke wangu alivyokuwepo, nilikuwa nikikosa pesa ananipa faraja, lakini saizi hakuna chochote. Kwa nini nifanye hivi? Kwa nini lakini?
We, kwanza kuwa na adabu. Unapoita kitojo malizia kitojo mile. Sijui unanielewa? Halafu mimi nilikuwa najua watu wenye uwalaza wanakuwa na akili. Kumbe wewe hamna kitu kabisa yani. Sasa wewe ulijua ukienda kumuua mke wako ndio utapata utajiri. Kama kufanya kazi utaki, hujihangaishi, utajiri unapataje? Utajiri unatokana na kazi. Pumbavu wewe. Halafu swala la faraja, unaniambia mimi sijui swala la faraja mke wako, sijui nini. Kuna Mwajuma jamaa, kuna Ashura Mawingu, wanaweza kukufariji.
Unasemaje Kitojo?
Sina usemi.
Napo mke wangu, najua hapa ndipo ulipolala. Hii ni siri yangu mimi na wewe pamoja na Mungu. Sikustahili wala hukustahili kufanyiwa unyama kama huu, lakini mimi mtu ninakupenda ukanipenda, nimekufanyia unyama mkubwa kama huu. Mke wangu, najutia, najutia kwa hichi ambacho nimekufanyia. Hukustahili kuzikwa kama mnyama, ulistahili kuzikwa kwa heshima, ila tamaa zangu zimeniponza. Nakuomba mke wangu, huko uliko unisamehe, nisamehe mke wangu, nisamehe mke wangu, nisamehe, nisamehe.
Juma, sitaka nikusamehe kwa hilo ulilonifanyia. Umethubutu kutoa roho yangu kisa tamaa zako za mali. Sitaweza kukusamehe. Utahangaika maisha yako yote na nitazidi kukusumbua.
Mke wangu,